Ishi bila wasi na Red Relax kutoka Vodacom. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Red.
Vodacom, power to you.
Hello, mambo vipi? Hii ni AyoTV Entertainment. Leo Septemba 18, 2017, mwimbaji wa Bongofleva Diamond Platnumz alitangaza kuwa atakuwa live kwenye Leo Tena ya Clouds FM na Clouds TV siku ya Jumanne ya Septemba 19, lakini alikuwa hajaweka wazi kuhusu nini atazungumza. Sasa leo hii ndio Jumanne yenyewe hiyo. Diamond Platnumz amefunguka kuhusiana na rumors zilizokuwa zinaendelea kuhusu kuzaa na mrembo Hamisa Mobetto. Ni kweli mtoto wa Hamisa Mobetto ni wake? Leo amekubali kuzungumza ukweli kuhusu story hizo. Wakati Diamond Platnumz akiendelea na interview na Leo Tena ya Clouds FM na kusema kuwa mpenzi wake Zari amekubali na amemsamehe kuhusu kwa kosa la kuzaa na Hamisa Mobetto. Kupitia Snapchat account yake ya Zari aliposti ujumbe huu. Zari aliandika kuwa "Ha ha ha, you're playing yourself. The lies you're telling about me knowing about your side chick. Try and fix your mess and stop with the lies. Me being quiet doesn't mean I'm stupid. Be very careful with your words." Baada ya hiyo post ya kwanza akapost post nyingine ambayo inasema, "I may be the mother of your kids and that's the reason I'm keeping the silence and respect. You might want to Google about defamation of character lawsuit. Don't try me." So baada ya muda tena akapost post nyingine ambayo inasema, "That said, I will pay no attention to this matter any further. I have an image to keep in the corporate world and that is at stake. Enjoy the rest of your day." Akimaanisha kuwa unacheza uongo unaoambia kuhusu mimi kujua ukweli kuhusu hawara yako. Jaribu kufix tatizo na uache uongo. Mimi kuwa kimya haimaanishi ni mpumbavu. Kuwa makini sana na maneno yako. Na post ya pili akimaanisha kuwa naweza kuwa mama wa watoto wako na ndio maana na nyamaza na kuweka heshima. Unaweza kugoogle kuhusiana na kumsemea mwenzio uongo, usinijaribu. Na post ya tatu akimaanisha kuwa nilisema sitofuatilia jambo hili zaidi, nina taswira ya kushirikiana na ulimwengu. Hiyo ni hatari, furahia siku yako. Je, yeah, una maoni gani kuhusiana na kile alichosema Zari baada ya kusikiliza interview ya Diamond Platnumz? Tupia comment yako hapo chini. Kwa story kali na updates kama hizi, usisahau kutembelea kwenye social networks zetu ambazo ni Facebook, Instagram na Snapchat kwa jina la Millard Ayo, na pia Twitter page yetu ambayo ni AyoTV pamoja na website yetu ya millardayo.com. Na usisahau pia kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Millard Ayo.
Millard Ayo anayo furaha kukupa taarifa kwamba application mpya ya Millard Ayo imeanza kufanya kazi na kwa sasa inapatikana kwa wenye simu za Android. Kiurahisi kabisa, habari zote utazipata kiganjani saa 24, habari za mastaa, siasa, video mpya, lifestyle, michezo na mengine mengi ya dunia. Nenda Google Play, search Millard Ayo kisha bonyeza install.